WCB na King Music pale utaona kuna utofauti. Ni uwekezaji. Wale wote ni vipaji. Wakina Tommy Flavour, wakina Keituga, wakina Vanilla. Wale wote ni vipaji bro. Yani wale wako vizuri kabisa.
Ni vipaji vikubwa
sana. Wakina, lakini pia ukiangalia WCB wakina Mbosso, Lava Lava, Zuchu na wengine. Wote vipaji. Lakini kuna investment ndio tofauti. Pale WCB unaonekana kabisa hela imewekwa nyingi. Pale King Music inaonekana kabisa kuna uwekezaji kidogo ambao hujakaa stable.
Lakini zani kama naona kwa Alikiba hatumii nguvu kama ambavyo tunavyoona upande wa pili, ule uwekezaji wake ni kama hatumii nguvu, lakini kuna matokeo, kuna wakati matokeo yanakuwa ni makubwa zaidi. Kama unafahamu, kama unaweza kuangalia hapa kati tumeweza kuona Nandy alichia ngoma yake ya Da ikaenda, lakini sivyo kama ambavyo aliweza kufanya remix na Alikiba, na hapakuwa na mambo mengi. Huku Mapozi yalikuwa vitu vingi sana, mara mashati na nini na nini, lakini dakika za mwisho kwamba tukaja kuona kwamba Alikiba na Nandy amestick sehemu moja ambayo watu wengi walishangaa sana kile kitendo. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho labda pekee Alikiba anacho?
Nafikiri ni special experience kudumu pia kwenye muziki muda mrefu, kwa sababu unavyodumu kwenye muziki muda mrefu unatengeneza fan base kubwa. Alikiba na mashabiki wengi, na mashabiki wengi wa Diamond pia walikuwa mashabiki wa Alikiba, especially mimi. Mimi namshabikia Diamond Platnumz, napenda muziki wake, napenda the way anavyopambana, mapambano yake, performance the way zinakuwa arranged. Lakini mimi ni shabiki wa Alikiba pia, kwa sababu kabla sijaanza kumshabikia Diamond ilikuwa ni shabiki wa Alikiba na mshabiki wa muziki mkubwa. Kwa hata kama alikuja Diamond siwezi kusema kwamba no, naachana na muziki wa Alikiba ambao ni mzuri ambao anafanya. Kwa hiyo fan base ya Alikiba the same ukiangalia na mapambano ya Nandy pia ana fan base kubwa. Nandy ni moja kati ya wanawake ambao wako very talented. Kwa hiyo ni rahisi kupata ile kitu ambacho tumeweza kukiona. Hata pasipo kutumia nguvu kubwa ile ambayo labda ya kupromote na nini, lakini bado tu zilikuwa promoted ngoma zote, Mapozi na hiyo Da zote zilikuwa promoted. Lakini all in all kwamba Alikiba na Nandy wote wana nguvu kubwa, especially Alikiba. Yeah.
Jay Melody, na tunafahamu Jay Melody upepo wake kwa sasa ni mkubwa, Mr Blue toka enzi hizo Baisa, lakini title ya ngoma yenyewe ni Mapozi. As we know kwamba Mapozi ilifanya vizuri sana, lakini design kama ikawa bado hivi.
Brother, unajua unanitete sana, lakini kwanza Mapozi ilifanya vizuri pia na umeona. Hizi Babylon Breezy mtu mbaya kabisa yule. Yule brother mimi namrespect sana, ni brother wangu na nishawahi kufanya naye kazi. Yeah. Yule bro anajua. Yaani yule ndo msanii ambaye, yani ni rapper ambaye hata ukikutana naye sijui wapi atachana, lakini pia consistency aliyo nayo inamfanya nadumu kwenye game muda mrefu. Muda mrefu yule hata akiamka leo akisema atoe ngoma, kazi inaenda. Kwa sababu kwanza anaishi kawaida, lifestyle yake, havimbi nini. Kwa hiyo unaweza kumtumia hata message akajibu. Ndio msanii pekee ambaye unaweza kumtumia message sasa hivi kama namba yake ukashangaa akajibu. Unaona, kwa hiyo yule. Lakini pia Jay Melody ni msanii ambaye anafanya vizuri hasa kwa muda huu, kwa kizazi kipya, sio kizazi kipya tena tuseme, lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ngoma zake ni kali, writing na nini, arrangement ya ngoma ni mbaya sana. Huyo Monde ndo usiseme mbaya kabisa. Yaani swala la mbona ngoma Monde na magoma makali tu yashashika tu. Yaani hizo trending ones za YouTube Monde ndo hayo ndo mambo yake. Unaona? Kwa hiyo nafikia tu time kwamba kuna muda ngoma Da ilikuwa ni ngoma kali, lakini pia Mapozi ilikuwa ni ngoma kali. Kuna muda tu hivyo mashabiki wanaamua labda wamedondokea huku, Mungu amebless naye. Ya, inakuwa hivyo, lakini kusema kweli zote zilikuwa ni ngoma kali na zilichuana vilivyo. Yeah.
Sawa kabisa. Turudi hapa kwa Clown bana. Kwanza nalizungumzia hii jina la Clown hivi. Watu wakasema bana kama ni media basi itakuwa ni King FM, King TV. Lakini tumekuja kuona ni Clown. Kwa namna moja ama nyingine kwanza unaizungumziaje?
Crown iko poa. Crown iko poa. Labda ni watu tu hawajaelewa alichomaanisha King Kiba. Crown
Maana watu wengi wamekimbilia kwenye gari. Mbona akachukua jina la gari, unajua zile.
Hapana.
Watu hawajataka kuangalia kile ambacho kinazungumzwa katika upande wa ile wanasema nini ile mfalme kofia kifalme.
Ndo kama ndo nilichotaka kuzungumza pia.
Watu hawataki kuangalia sijui upande wa gari sijui nini. Unajua bwana, wabongo tunapenda vitu negative sana. Positive hatutaki. Ndio maana sometimes tunatamani kufelishana. Alichokifanya Alikiba ni sawa kwa sababu Alikiba anajiita king, mfalme. King of Bongo Flava, mfalme. Na sisi, na mimi siwezi kukataa kwa sababu yeye ameona kwamba anatakiwa hivyo. But all in all kwamba hakuna mfalme ambaye anaweza kaa hana crown. Ili uwe mfalme lazima uvishwe ile crown. Kwa ile crown iko sawa, ni mfalme ambaye ana crown yake. Yeah, of course. Iko poa.
Watu wanasema kwamba watu wamechukua jina tu pale. Alikiba hana chochote wala cha nini. Ni jina tu lile limenunuliwa na nini, lakini katika ununuaji wake kwamba lazima uliwakilishe wewe mwenyewe ili uweze kusimama kama ambavyo watu wanamfahamu Alikiba. Basi na jina lile lishalipiwa tayari, lakini Alikiba yeye mwenyewe hana kitu pale kwenye media yake. Hiyo unaizungumzia nini? Japo na mimi nimesema kwenye media yake inavyoonekana katika watu wanapozungumza kwamba huenda Alikiba amepewa tu pesa ya jina.
Yaani unajua bwana, sio kila kitu kinachozungumzwa lazima udie nacho. Yeah, of course. Kwanza swala la kusema kwamba yeye kapewa jina, sijui kachukua jina, sijui nini. Kama rais na wao wachukue, wafungue media, wafungue TV, sijui radio, wachukue na wao jina, sio rahisi. Na hata kama ingekuwa amechukua jina bado ingekuwa ni sawa, kwa sababu the way alivyokaa muda mwingi kuwa branded, amejibrand na nini, ametumia gharama kubwa, energy kubwa. Kwa hiyo lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba ninachokiamini ni kile nilichokiona na ndo ninachokifikiria na ndo ninachoona ni ukweli. Tumemwona amepresent hiyo media na TV of course na nani na radio. Mimi naamini cha kwake. Na hata kama ikitokea labda kuna watu nyuma yake labda sharing na nini, hakuna biashara kubwa ambayo inaweza kukosa sharing. Lakini tunachokiamini Alikiba amefungua TV na radio na mimi naamini kwamba yeye ndo mkurugenzi na yeye ndo mwanzilishi na kila kitu, yeye ndo, yani mimi si kwamba kiufupi ni cha kwake, sio cha kwamba kasimama sijui kachukua jina sijui No, sitaki kujua hicho kitu.
Hutaki kujua mengi.
Ya, unajua bwana, tunatakiwa kuwe positive. Tunatakiwa kuchukua vitu positive, sio negative tu kwamba hawezi, why Alikiba siwezi? Kama Mondi aliweza, why yeye asiwezi? Mimi nafikiri yeye ameweza. Ni sawa, yeah, of course ni sawa. Yeah.
Sawa. Naweza nikasema kitu kimoja. Kwa namna ambavyo watu walivyoipokea media ya Alikiba, wameipokea kwa ukubwa sana. Na pia kutokana na kauli ya mkurugenzi mwenyewe Alikiba kusema kwamba redio ya watu wote bana, kwa kila mwenye kipaji, mwenye uwezo atahusika kwa namna moja ama nyingine. Mimi naamini wewe ni mmoja kati ya watu ambao upeo upo wa kutosha zaidi. Tuna watangazaji wengi sana mtaani, lakini sio mtaani peke yake ujue. Kuna watangazaji ambao walishakuwepo kusikika, lakini mwisho wa siku wakaingia mtaani. Sababu zingine hatujui, kwa baadhi ya watu najua walikuwa wana majina fulani ma radio na nini, lakini mwisho wa siku wakaingia mtaani. Lakini pia naamini Alikiba si mtu wa kubagua. Yeye atakapoona kwamba ni sahihi atafanya. Kwa upande wako wewe, ukipata nafasi labda ya kuweza kuwachagua watangazaji wako pendwa ambao unatamani warudi kwenye game kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukawachagua watangazaji gani?
Kwanza siwezi kuwachagua watangazaji kwa sababu kila mmoja anapofanya, ameenda, let's say anapofanya harakati za utangazaji, anaamini katika kipaji chake, anaamini katika hustling anazozifanya. Kwa hiyo nikisema niwachague mimi si kwamba wale wengine nitakuwa nimekosea heshima, wale ambao especially labda wenyewe wanatamani kufika pale au kufanya kazi na hiyo TV na radio ya King Kiba ambao ni Crown FM. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba nachoweza kushauri hata kama Alikiba akiweza kuisikia hiyo interview ni kwamba kuna vijana wengi wako wana uwezo, wana ujuzi, wako mtaani, wana experience kubwa tu, yani wako vizuri, wana elimu na wanategemea kupata ajira, lakini hawajapata hiyo neema, haijawashukia labda tuseme. Asibezi tu na wale watangazaji ambao sijui iko EFM, sijui iko Wasafi, sijui kwamba akaanza kufanya zile anasajili sijui. Awachukue vijana, wape fursa, vijana wapambane na wao. Lazima vipaji vitokee vipya, lakini pia lazima atengeneze ajira mpya kwa sababu najua hii radio ni mpya, TV ni mpya.
Pia atengeneze ajira mpya ambao watu tutawaona wapi ambao watakuja kuonesha experience tofauti na wale ambao kila siku tumewazoea. Yeah.
Wewe hauna pendekezo la listi fulani hivi hata wawili tu ambao natamani labda kumuona pale Crown FM?
Kusema kweli mimi sina mtu yote anayetamani kumuona kwa sababu wote nawaona walipo wanafiti. Wanafiti na wako sawa. Kwa hiyo kusema kuwaona huku, kwa nini ni labda nikisema fulani, kwa nini fulani, kwa nini asiwe fulani? Kwa sababu wote wako sawa, wote wako vizuri, wanafanya kazi nzuri. Nikisema fulani, fulani naye kwa nini asiwe ipo fulani? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nachoweza kushauri hata kama akichukua wakongwe na nini, lakini especially base sana vijana, tafute vijana, achukue vijana waoneshe experience walionayo, lakini pia wapate exposure kufanya kazi na media ambayo ni kubwa kama media yake.
Siku ya kuzindua media ya Crown aliweza kumuita Dula Planet. Hodari sana jamaa, mwamba mmoja na nusu jue. Alimuita pale mbele ya mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na aliweza kumintroduce kwa heshima kubwa kuliko. Unaelewa eh? Watu baada ya kuweza kuona kile kitu na ikizingatiwa Dula Planet kwa sasa haijulikani yuko wapi kimedia, maana alishaacha pale East Africa. Tetesi inasemekana kwamba huenda akawa ni mmoja kati ya watangazaji wa Crown FM. Hii kwa upande wako unaizungumzaje endapo ikitokea kweli?
Dula Planet Bongo, mtu mbaya. Mzee wa dakika 10 za maangamizi. Yeah, of course mimi namfuatilia sana brother yule. Brother yuko vizuri sana, moja kati ya watu wakali sana. Yeah. Ni vizuri kama wakilink na wakaona kwamba ni sawa, kwa sababu nilisema kwamba hata kama wakiwachukua baadhi ya watu ambao tayari washafanya kazi kwenye media zingine au wapo kwenye media zingine, kwa sababu watawapa exposure wale wanaokuja, lakini adili sana na vijana ambao wanataka wapate pia ajira mpya, lakini pia wapate experience yani lazima adili na wale, hata kama kina Dula na nini, kwa sababu Dula kweli, sema kweli Dula kama yuko nje ya radio, yani ipo say hafanyi kazi za radio sasa hivi, ni rahisi sana kumpata pale, kwa sababu yule mtu mbaya kabisa, yule nafasi anaweza kupata.